Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Msanii Diamond Platnumz ameendelea kuonyesha kwamba yeye ni mwanamuziki mwenye mafanikio makubwa sana. Hili limedhihirishwa baada ya yeye kuweza kununua ndege yake binafsi.
Ya, na hii ni private jet kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond ameweza kuonesha. Na kipindi cha nyuma hizi stories zilikuwa nyingi sana. Watu wanaanza kumuuliza Diamond kila siku unasema unanunua ndege toka 2018 kipindi kile cha Wasafi Festival kile. Anasema mimi nataka ninunue ndege private jet, tukasema wewe muongo, nunua ndege. Kwani usinunue ndege? Ndege itapaki, haiwezi kuota nyasi. Unaweza kununua afu kapaki. Akamwambia bwana, sasa siwezi kununua ndege, nimegundua kwamba sina ruti za kufanya. Sasa hizi amenunua kipindi hiki hapa ambacho show ziko chache, afu unaangalia sasa ni kipindi cha corona. Tunauliza Diamond, kwa nini tena umeamua kununua ndege? Au umeona maneno ya waja na kuandama sana kwamba huna hela kununua ndege, ama unamtisha Harmonize? Lakini hii inaonyesha ni wazi kabisa Diamond ni mtu ambaye anataka kuonesha umma kwamba kile kitu ambacho anakipata kwenye mziki ama mziki wa Bongo Flava ni mziki ambao unaingiza pesa nyingi zaidi, na ndio maana ameamua kununua ndege ili watu sasa watambue kwamba kumbe kwenye mziki kuna mafanikio makubwa. Na hii mimi naona Diamond amecheza side mbili, yani kwamba amemjibu Majizo pia. Nafahamu Majizo alizungumza kwamba kwenye mziki hakuna fedha hiyo nyingi sana kwenye platform za kustream hizi music, kwamba YouTube ukitrend sio kwamba unapata pesa nyingi. Hasa nadhani pesa za mwanamuziki Diamond anazipata wapi? Ndio kwenye stream hizi, kuanzia kwa YouTube, Boomplay, yani kwenye ni platform zote ambazo zina stream music, Diamond anakopiga huko hela. Kwa hiyo amemjibu pia Majizo kwamba bwana, huko nakoona wewe viewers nako trend kwamba hakuna hela, mimi ndo naingiza hela. Wewe na media yako hiyo kubwa, una private jet. Hii hapa Diamond nahisi kama amecheza saidi nyingi sana. Lakini pia nikiangalia, unafahamu Diamond hapa kuna wasanii wanamlinganisha naye kwamba Diamond analingana na msanii fulani. Sasa kwa hili hapa Diamond amezidisha kwamba yeye ndo msanii namba 1 kimziki, kimafanikio. Kwa hiyo unaona ni swala la kumpa pongezi Diamond, na anazidi kueleza kwamba mziki wa Bongo Flava una mafanikio makubwa sana tofauti na kipindi cha nyuma, kwamba pesa ipo, wasanii wengine anaendelea kuwa inspire kwamba na wao pia wawekeze katika ufanyaji kazi zaidi. Lakini pia anadhihirisha kwamba yeye hataki kushindanishwa na wasanii wa chini huku ambao kila siku wamekuwa wakishindanishwa naye. Lakini pia ameweza kumjibu Majizo kwamba huku na mziki ambako unaona kwamba wasanii tunavyong'ang'ania trend za YouTube kuna hela, ndio maana tunanunua mpaka private jet. Kwa hiyo na hii ndege itapaki tu, haitaota nyasi, itafanya loot kama alivyokusudia yeye. Yeah.
Na hapo nyuma watu walikuwa wanasema Diamond kila siku anasema atanunua ndege, mbona hanunui? Lakini kwa kipindi hiki ameamua kuwazilishia watu kwamba sasa huu ni muda mwafaka wa mimi kununua ndege. Na Diamond Platnumz anakuwa ni msanii namba 1 East Africa kuwa na ndege yake binafsi. Tumeshuhudia huko Nigeria, Davido yeye ana ndege yake. Kwa hiyo kwa Afrika tunaweza tukasema Diamond Platnumz anakuwa ni msanii namba 2 kuwa na ndege yake binafsi. Huko Nigeria Davido amekuwa namba 1 kwa Afrika nzima, lakini Tanzania tumepata namba 2 na yeye amekuwa ni msanii wa pili kununua ndege yake Afrika, lakini kwa East Africa amekuwa ni msanii namba 1. Hivi wasanii wa zamani walifeli wapi?
Ukiangalia wasanii wa zamani na wasanii wa sasa kuna tofauti kubwa sana. Kwanza jinsi mziki ambavyo unauzika. Unafahamu saizi mziki unavyouzika, msanii ategemei show tu. Yaani teknolojia imeweza kutengeneza platform nyingi sana ambazo msanii anaweza akapata pesa. Lakini pia wasanii wa saizi wameamka kujua haki zao. Wamekuwa wakitaka mastering record zile zibaki kwao. Kwa hiyo unaona kipindi cha nyuma msanii alikuwa anakuwa chini ya record label, nyimbo nzima inamilikiwa na record label kuanzia mdundo mpaka production, video, yani kila kitu kinamilikiwa. Lakini kwa hivi sasa wasanii kidogo wanamiliki kazi zao. Ukienda kwa YouTube wanaingiza pesa na mikataba siku hizi wanasheria pia, wasanii wana wanasheria, mikataba inaangaliwa na wanasheria. Kwa hiyo unaona kila kitu saizi kiko vizuri tofauti na zamani. Wasanii wa zamani walikuwa wanategemea shows tu. Msanii akishatoa nyimbo anategemea show. Anategemea labda kuwa brand ambassador. Lakini saizi msanii ana vitu vingi vya kufanya, platform nyingi za kuuza mziki zinawasaidia. Msanii saizi hapigi show. Kipindi cha corona wasanii wengi hawapigi show, ndio wanategemea hizo YouTube, wanategemea Boomplay, Deezer, Apple Music, vitu vingi Ambavyo sasa vinawaingizia nini mpunga. Lakini pia hizi dili ambazo wamekuwa wakizipata kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii. Kwa maana hiyo wasanii wa sasa wanaingiza pesa tofauti na wasanii wa zamani, kwamba mitandao ya kijamii, teknoloji imewarahisishia sasa wasanii kuweza kufanya kazi kiuhuru na kuweza kuingiza mapato. Lakini pia wasanii wa saizi kama nilivyokuambia wameamka, wanajua jinsi gani ya kusoma mikataba, wanatumia wanasheria, pia BASATA na yenyewe imekuwa ikiingilia haya mambo kati kuhakikisha wasanii hawanyonyi. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba wasanii wa hivi sasa wanakuwa wanapata mafao makubwa sana. Na Diamond ana deserve kuwa na ndege. Ukiangalia hustling zake, yuko kwenye game zaidi ya miaka 10 hivi sasa. Toka nenda kamwambie Mbagala, unaona ni mtu ambaye alikuwa anapambana na fight. Na kadi siku anavyo fight mwenyewe alikuwa na target zake kwamba mimi nataka nifike wapi. Umeona? Kwa hiyo unaona amepambana hadi amefika. Kwa hiyo ana deserve kuwa na ndege. Yeah.
Na bila shaka hii taarifa ya Diamond Platnumz kununua ndege itakuwa imewafurahisha sana mashabiki zake, lakini pia Diamond Platnumz analeta sifa kwa Tanzania, yani mtu binafsi kwenda kununua ndege yake na kuja nayo Tanzania, bila shaka hii anaipatia sifa nchi yake kwamba Tanzania kuna msanii fulani ana ndege. Hii imekuwa amazing. Lakini pia watu wanajiuliza wakati ambao Diamond Platnumz ametambulisha umma kwamba anamiliki ndege yake binafsi, amefanikiwa kununua, ni wakati ambao kijana wake Harmonize ameachia ngoma yake inaitwa Attitude kama sijakosea. Wengi wanadai kwamba huenda Diamond Platnumz lengo lake ni kumpoteza Harmonize, kwamba ametoa nyimbo yake ya Attitude ili ifanye vizuri, Diamond Platnumz naye kaingia kati, kaachia utambulisho wa ndege yake binafsi. Watu wanasema sasa Diamond Platnumz anataka kumpoteza Harmonize na hii ngoma yake ambayo ameshirikiana na Awilo Longomba. Hili kwako wewe unalizungumziaje?
Watanzania wengi ni wachawi tu. Wewe ukinipangia jinsi mimi ya kutumia hela, mimi nakuwa na mchawi tu. Yaani wewe unipangie mimi eti kwamba hela nataka nitumie Alhamisi, ukaniambia katumie Jumatatu kwa sababu mimi nina jambo langu. Huo ni uchawi tu. Kwa hiyo Diamond ameamua tu kununua ndege yake, pengine alishanunua muda mrefu. Sasa saizi ameamua kuiweka tu wazi kwamba jamani, mashabiki ambao mmekuwa mkinisupport, ambao mmekuwa mkihakikisha mnanunua kazi zangu kwenye platform zote ambazo naweka kazi zangu, mmekuwa mkinifuatilia, msanii wenu, kijana wenu, mtoto wenu, nimenunua ndege na ileta nyumbani. Tunaupa heshima mziki wa Bongo Flava kwamba unalipa wasanii, tunanunua ndege, atuli tu madawa ya kulevya. Umeona? Sasa wewe ukinipangia eti mimi nikatumie hela ama unanipangia eti hela yangu mimi, huo ni uchawi tu. Na mtu yote ambaye atakuwa amechukia Diamond kununua ndege, huyo atakuwa ni mchawi. Yaani hiyo ukimpa kitambaa chekundu pamoja na shanga pamoja na tunguli, akikaa kuna ungo anapaa. Unafahamu kuna watu wengine wanakuwa na roho zile za kwa nini, roho za uchawi. Mtu kama hao ni kama wakina H Baba. Najua mtu kama H Baba atamaindi tu. Atasema anataka kiki ya ndege kisa muona sisi tumeachia ngoma. Wewe umeachia ngoma, unafanya kazi kwa mpango wako, na mimi nimenunua ndege na naonesha mashabiki, na mimi mashabiki wangu wanafurahi kwa mpango wao. Mimi sijatoa ngoma. Kipi cha kuwafurahisha mashabiki kwamba yeye mashabiki mnao ni support ndege hilo hapo, private jet sasa tunakuwa tunapaa nalo tu. Ona akiwa hapa Tanzania akitaka kwenda pale kuwasalimia wakina Tifa, ni swala tu ya kuweka mafuta na kupaa pale na kupelekea hata pipi. Yaani ndio inaonyesha kwamba huyu ndo msanii namba 1. Unaenda kuwapelekea watoto wako pipi South Africa na ndege. Wewe kama huna hela ya kununua ndege, nenda hata nani kwa mguu kule Mwanza kaangalia Sato. H Baba najua atamind sana. Mimi namfahamu H Baba, nimekaa naye muda mrefu sana, na roho ya kwa nini, roho ya kukunja. Namshangaa hata kwa nini Harmonize amemchukua H Baba pale kumweka Konde Gang. Kwa hiyo kwa tafsiri kwamba Diamond ameamua kuonesha mafanikio yake kwa wakati wake, lakini pia ngoma hii ambayo Harmonize ameitoa of course haiwezi kazimwa na kwamba eti Diamond amenunua ndege eti aizime ngoma ya Harmonize. Ukiangalia ngoma ya Harmonize kwanza ni ngoma ambayo imevunja record kuanzia audio mpaka video. Kwa upande wa video ndani ya dakika 55 iliweza kuvunja record ya kuweza kufikisha viewers 100,000. Hizi ni record ambazo tulikuwa tunaona anayezivunja ni mwanamuziki Diamond. Sasa unaona jinsi gani hapa Harmonize naye amekuwa mkubwa, ameweza kuvunja hii record. Japo hata hii Diamond ameonyesha jana kwamba amenunua ndege, lakini ukiangalia kuna YouTube ngoma bado inakimbizwa. Ukiangalia mtaani ngoma bado inacheza, watu wanaipenda. Wanaona kwamba huyu Harmonize ambaye tulikuwa tunaona kwamba hawezi kuimba bolingo, leo amekaa kuna bolingo, amepiga attitude, ameweza kumkalisha Awilo Longomba, ameweza kumkalisha H Baba mzee wa bolingo. Unaona kwamba Harmonize ameweza kuswitch na watu wamependa. Ngoma kali inachezwa. Ukiingia kuna mitandao ya kijamii watu wanajua tu Diamond amenunua ndege, wamepiga kimya. Ndio amenunua ndege, hela si zake.
Hatuwezi kumpangia matumizi, lakini mziki mzuri unaochezwa ni attitude. I wanted to show my attitude, ale my attitude. Ngoma kali na bang, na hii ngoma hii itafika mbali sana. Kwa hiyo ni ngoma kali, haiwezi kuzimwa na ndege. Ndege si ni mahela tu, umenunua tu mahela yako ta, lakini mziki unagusa hadi wale maskini ambaye.